Biashara imekuwa chini kiasi, I can only afford that. Wewe acha upuzi. Unajua hiyo kidney tulitoa kwa bibi yangu.
Usinibebe ujinga. Usinibebe ujinga. Usinibebe ujinga. Kidney yangu nilipeleka wapi?
Madam, hebu kuja.
The madam. Wachana yeye.
Niachilie. Afanya mkosane, unarekebisha. Hebu kuja wewe madam kidogo.
Wachana madam. Wacha huyu hata nikumsaidia amenisaidia hata.
Nataka uniambie huyu umetoana na yeye wapi? Umetoana na yeye wapi?
Ni nini?
Tumetoana na tumepatana na wewe.
Si umwambie tu mahali ulipeleka kidney.
Kuja. Kidney gani?
Kwani
Mimi naenda.
Wewe nipe kidney yangu. Unipe kidney yangu.
Nakwambia naenda. Oh, unanislap.
Nipe kidney yangu. Unipe kidney yangu.
So kitu huyu anataka tu ni haki yake. Najua hiyo ni something
but anaweza pata justice hata kama hiyo kitu ishaenda haiwezi rudi, hata kama imepita one year anaweza pata haki yake.
justice kabisa, lazima apate haki yake. Tumefanya kesi za miaka 10 imepita. Najua ile kitu mtu anaficha baadaye itajulikana tu.
Oh, mi I thought ati ikikaa sana hawezi pata justice.
So hapana, lazima tutafuatilia tuone uzito wa hiyo kesi.
Love, love, you showed me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Guys, good morning, good afternoon, whatever time you're watching us. My name is Susie Vibes from the street. If you're watching this video, kindly hit the subscribe button, comment, share, and tuweze kufikia many people as possible. So yesterday we managed kupatana na one of our loving couple, Mary and Dennis. We engaged and we thought that they are the right people to come to our studio and encourage us about marriage. But hatukupata mambo ya cheating. This time it was about a secret. So time yenye tulisanitize simu ya Mary, hakuwa na kamutu, hata hakuwa na mtu mwenye alikuwa anamezea. But kwa simu ya mzee wake we found out that kuna siri amekuwa ameweka for so long, na kuna message tuliweza kuretrieve, message za one year ago. But before we continue today, we have a very special person. He's new here. Sijai by the way kukaa naye sana. So leo tuko na Officer Langat. Niliweza kumwambia mambo yenye ili happen and he was so supportive juu aliniambia, "Suzy, kama uko na kesi kama hii, I can come and listen, at least nione ni wapi naweza boost kidogo." But Mary, huyu anaitwa Officer Langat.
Yes.
Nilikwambia aje jana sitakuachilia, nitatafuta namna. I managed to talk to Samaritan, but akaniambia, "Suzy, leo sitakuwa, but nitakutumia mtu mwenye atakusaidia na hii kesi yako." Sawa sawa. So before tuendelee, ulienda ukaripoti?
Sawa. Nilienda nikaripoti.
Ulienda na ukaripoti.
Eh.
So huyu anaitwa Officer Langat. Ningetaka kumwambia kitu yote yenye ili happen jana, at least you are in safe hands hapa, jua kila kitu itakuwa sawa. So ningetaka kupea hii time at least tumwambie what happened yesterday, vitu zenye tulipata kwa simu, alafu he will guide you chenye utafuatilia ama chenye utafanya.
Yeah.
Ni sawa.
Na utulie, you seem emotional, eh?
Ni sawa.
Tulia ndio niweze kusikia story yako.
Jana tulikuwa tu tunaenda shughuli zetu na ndio tukapatana na Suzy. After hapo ndo nilijua kuna kitu bwanangu amekuwa akinificha. Kitu yenye hata mimi sikuwa nimejua.
Okay.
Nilijua jana.
Mmekuwa kwa ndoa for long?
For 6 years.
6 years, eh?
Yeah.
Kuna watoto?
Niko na watoto.
Okay.
Eh.
So mkiwa shughuli zenu na bwanako, then mkapatana na Suzy.
Eh. Yeah. Na ndo Suzy akatuambia tumpe 10 minutes tuongee na yeye.
Yeah. Yeah.
Na ndo tukafanya. Sasa hapo ndo niligundua kuna jambo bwanangu amekuwa akinificha.
Na umekuwa ukishika simu yake all along?
Of late amekuwa akikataa nishike, lakini kuna wakati nilikuwa nashika tu hata hakuwa anakataza.
Na Suzy ulisema hizo message alikuwa uliretrieve, alikuwa amedelete.
Hizi message officer, vile niliangalia simu ya bwanake at first hakuwa na kitu. So nikapata kuna message zenye alikuwa amezidelete and that's when tukaretrieve na tukapata.
Ah. So hata huyu angeshika simu angezipata.
Hangezipata, eh.
Okay. Okay. So
So I guess maybe ndio maana hajakuwa, si unasikia before walikuwa wanaangalia simu yake maybe kupiga simu, but hata angeangalia hangepata anything juu hajui mambo ya kuretrieve.
Angepata anything. Okay. So kulikuwa aje na ilikuwa lini?
Imekuwa last year, ni mwaka sasa na miezi 2.
Okay.
Alikuwa anagonjeka, anaenda hosi.
Bwanako sasa.
E, bwanangu. Siku za kwanza hatukuwa tunaenda pamoja, lakini kuna siku aliniambia hiyo wakati tuende na yeye, na niye by the way alikuwa amesuggest hiyo hosi, na ndio tukaenda tukaambiwa ako na kidney failure.
Okay.
E, na the time yenye tuliambiwa, huyo daktari alisuggest hakuna dialysis yenye atafanyiwa juu ilijulikana ikiwa too late.
Oh, so kidney ilikuwa ni moja ama zote mbili ama ni Ni moja?
Moja. E, moja.
Okay.
Sasa ndo ni tukapimwa ikaambiwa yangu imematch, lakini venye nilikuwa
So alikuwa afanyiwe transplant, eh?
E,
Ah. Okay. So vile aliambiwa unafaa kufanyiwa transplant ndio, so ni wewe ulijitolea kama itamatch upeane yako.
e, lakini E, lakini nilikuwa nimemwambia tu involve familia yake, akasema hapana, hatakangi kusumbua familia yake. Na sasa juu yangu ili match, ndio maana nikaamua
So alisema kwanza yani kabla hajaenda option nyingine wakupime kwanza kama inaweza match.
E,
Na successfully ikamatch, eh? Okay.
E, na ndio nikampea.
Oh, so ulifanyiwa operation
E, nikampea moja.
Na so sasa hii tukiongea kuna moja.
E, saa hizi niko na moja.
Na sasa yako ikatolewa akawekewa.
E, Yeah.
Sasa shida iko wapi?
Sasa jana ndo niligundua kidney ni kuuza aliuza.
Wait. Sasa aliuza yako?
Yeah. Juu kwa hizo message walikuwa wameambiana wanagawana 50-50. Sasa bwanangu na yeye akareply message akamwambia kidney ilikuwa ya bibi yangu. Sasa ndio sasa hata nilikuwa namuuliza ama ako na bibi mwingine, juu mimi najua yangu nilimpea.
Ulimpea.
Lakini hapa alikuwa amesema aje kidney tulitoa ya bibi yangu. Na sasa mimi najua ni mimi bibi yake.
Sasa okay, normally ukifanyiwa operation, ukitolewa kidney ama any operation, si mtu si unapasuliwa, eh? So wewe uko sure yako ilitolewa, Uko na scar?
Kabisa. Eh.
And then na yeye ulimwona akiwa na
Yake niliona siku za kwanza, lakini sasa sijakuwa keen ati kuangalia. Na jana venye niligundua hiyo sasa, nikamwambia nionyeshe hiyo scar, alikataa. Alikataa.
Okay. So kwa hizo messages huyu mtu anaongea naye ni nani? Ni pengine ni mtu alinunua kidney ama ni mtu alikuwa anauza ama daktari ama Ni daktari.
Ni daktari.
Na sasa kwa hizo message zina indicate vizuri, daktari akimwambia hii pesa hata umenitumia kuna yenye imegharamika kufanya transplant. So meaning it's a doctor.
So okay, so daktari ni kama alikuwa na soko mahali mtu auze.
Yeah, it's like kuna hiyo biashara. The funny thing ama the most shocking thing ni walienda to a private hospital.
Hata nilikuwa nataka kumuuliza ni hospitali gani mlienda private?
E, tulienda private.
Na ulisema ni bwanako alisuggest mwende hiyo private.
E, ni alisuggest. E,
Okay.
Yeah.
Ah, hiyo hospitali inaitwaje? Okay. Najua naijua.
Unaijua?
Yeah, hiyo hospitali naijua vile ni hospitali kubwa, si kadogo.
Yeah, I thought it's like nika hospital tu kadogo. So it's a big hospital.
Ni hospitali lakini ni okay. Ina yani ina sijasema nimesikia kesi kuhusu hospitali, lakini vile alitaja najuanga some of the hospitals, eh?
Okay.
So jana ndo ulijua vile ulipatana na Susi, si ndio?
Yeah.
Na waliongelea pesa ngapi? Ama waliuza pesa ngapi? Ama hiyo hukujua, waliongelea tu 50-50.
E, walikuwa wameongea 50-50.
So wacha nikurudishe nyuma, eh? Hiyo one year iko, eh? After hiyo mambo yote imekamilika ya hospitali, kuna vile ulimwona lifestyle ya bwanao kama imechange?
Kwa nyumba haikuchange.
Kuuza kidney unajua si pesa kidogo.
Si pesa kidogo.
Na lazima ungejua tu huyu bwanangu amebadilisha nguo nini, yani kuna tu vitu una change. Au kuona cash flow all of a sudden kama alipata pesa.
Najua ningesema si kuona different juu najua kuna vitu tulikuwa tumeuza. Ndio sasa akina na si ati kuna kitu tulirudisha hata kwa nyumba.
Oh, yeah. Okay.
Hakuna kitu aliuza, amenunua vitu zenye tuliuza, hakuna kitu yenye amerudisha kwa nyumba.
Na vile uliangalia simu yake, unaona kama hiyo biashara inaendeleza ama hakuna ameongelea hiyo?
Okay. Mi according to the niliona akiongea, sitaki kusema ni kama, lakini ni kama anaendeleza juu there is no way unaweza niambia ofisa niko na shida ya kidney, siwezi ambia wazazi wangu, watu wetu, ati it's between me and my wife. Juu mbona hakuambia watu wao, mbona aliambia bibi yake tusinvolve wazazi?
Exactly. Na ndio ujue hiyo yote ni kema alikuwa amechora. Normally kidney una involve kwanza watu wenyu, si ndio?
Watu wenu, si ndio?
So that means hiyo kidney kitambo itafutiwe soko, huyo mwenye ana nini anapewa alikuwa amepima na walikuwa amejua, so walikuwa tunataka kuconfirm kama huyu itamatch.
Match.
Hiyo soko ilikuwa ready.
So soko ilikuwa ready. Lakini swali yangu ni je, na kama maybe mbona hakuambia watu wa familia?
Hiyo ilikuwa ready. Sasa huyu angefaa kushuku, lakini sasa
Mbona ambie bibi yake? Unajua aliambia bibi yake aje ati hii mambo mimi sipendi kusumbua watu wa familia. Mbona yeye na yeye si damu yake, anataka yeye atolewe kidney?
Najua ameishi na huyu na najua huyu atakobarate. Najua sasa kama ni wewe mwingine, yeah, utashuku tu, mbona hivi? So huyu aliamua tu cooperate. Na pengine utapata mtu hataki mambo ya familia yao sana.
Hataki mambo ya familia.
Anaongea na watu wa kwao sana.
Wanaongeanga juu hata wazazi wake wanaongeanga tu vizuri.
Lakini siku ya kidney angetafuta usaidizi kwao, lakini hakuinfo.
Alisema hataki kuwasumbua.
Sichana,
Ofisa, na kitu, wacha nikukate kidogo. Kitu kingine ningetaka kujua, kuna vitu wameuza za nyumba. Ni ng'ombe ulisema umeuza ama ni nini?
Ng'ombe, vitu za nyumba.
Kwani pesa anapeleka wapi?
Huyo na atatuambia mahali pesa ndio anajua bwana.
Juu anasema kuna kitu imebadilika, ni kutoa tu wanatoa.
So vile mliuza hata yani hata vile tuseme vile siku alipata hiyo pesa ya kidney hata hakuna kitu ilichange kwenyu kama Eh?
Hakuna, hakuna.
Huyu jamaa anajua kucheza play along. Juu angetoa pesa ule wa huyu angemuuliza hii pesa umetoa wapi?
Ama ndio maana hata wanauza vitu za nyumba, ajione bado ni maskini. Mungu wangu.
Hiyo jamaa na anafanya kazi gani sasa?
Enyewe alikuwa amekachora.
Jamaa.
Anafanya kazi ya spa, lakini sijui pahali inakuanga. Sijai enda kwa hiyo job yake.
Hiyo ni makosa mnafanya. Mchuanga mahali bwanako anafanya kazi. Eh? Kila mtu anafanya mambo ingine, mengine kazi yake ni hiyo kuuza ni viungo za mwili. Sasa so after kujua hiyo mambo ulichukua hatua, au ulisema alikuja alienda station.
Nimempigia simu na akaniambia Suzy, nilienda station and ambia afisa kila kitu.
So vile tu ulijua mambo, mlienda pamoja nyumbani ama kulienda aje after that?
Hapa by the way aliniacha tu kwa barabara.
Mnakaaje?
Akaenda, mi nilienda tu baadaye nikachukua watoto.
Okay. Na sasa tukiongea watoto wako wapi?
Watoto nimewaacha na jirani.
Au ulienda kulala kwa jirani?
Eh.
Na umeweza kuongea naye?
Bwana?
Bwana
Hapana.
kuongea naye?
Eh.
Hadi sasa hujui mahali yako?
Eh.
Okay. And then after that ukaenda kuripoti.
Yeah.
Uliandikisha statement?
Niliandikisha.
Ulimpata ofisa anaitwa aje?
Officer Robinson.
Ulipewa OP?
Nilipewa.
Hebu nisaidie niangalie. Hiyo kesi si rahisi.
So kuna watu wanafanyanga hizo biashara.
Okay. Sawa sawa. So shikaweka. So kwa statement ulielezea ile story vile umenielezea.
Hivyo ndo nilielezea.
Kulienda. So utanisaidia namba ya bwanako. Unajua pia nafaa kusikia the side of the story.
Eh.
Usikize bwanake kwanza.
Lazima nimsikize bwanake. Sasa unajua tuko sure. Ulienda kwa simu ni kidney ya my wife aliuza, si ndio?
Eh.
So hata utapata hata huyu jamaa pia naye ameuza kidney yake. Unajua ni illegal. Unajua that's illegal. Sasa ukiamua useme uuze kidney yako, utafaa kuwekwa ndani.
Yeah, I think to me that maybe mtu anaweza kuwa kama
Si huwezi amka leo uuze kidney. Unajua kama ni kuuza hivyo, hata hakuna ile process inafaa. Inaweza kuwa inatolewa kidney, kumbe unauza ile kidney nzuri. Kumbe yako ingine ni mbaya.
oh, upate hiyo ingine ni mbaya.
Na ni kama ni unajua ni kama ni kuuza hivyo, hata huwezi pimwa, unaweza toa tu. Bora imematch. Sasa hawezi waangalia your condition kama uko na shida. Unajua mtu anafaa kupimwa vizuri. Huwezi peana kidney na pengine wewe mwenyewe uko mgonjwa. Kidney iko sawa lakini pengine uko mgonjwa.
Okay.
Na mtu ako na kidney moja kugonjeka hivi kidogo, mambo ni ngumu sana.
Mambo ni ngumu.
Lakini hujakuwa na shida wa afya kimwili.
Hapana. Hapana.
Kwanza ile kitu ilinishangaza ni ofisa
Na bwanako mliona rasmi kabisa, ni ule ni bwanako.
Eh, ni bwanangu.
amekaa miaka 6.
Sasa namba ya bwanako. Hebu niangalie. Nini nimekushangaza sasa?
Mimi sijaijua ati mtu akiuza kidney ati ni illegal. Okay, yako mwenyewe unless ya mtu mwingine. Unajua kuna tunasemanga mimi nikisota nitauza yangu.
Unajua hata kidney, ufai unajua hii kidney, unajua ni donation, na donate kidney, si ndio? Ni kama tu damu and then juu ni relative napatia kidney. And then juu mkiamua kutafuta kidney kwingine, juu ni kununua kwa mtu mwingine. That's why wana prefer relatives. To relative wewe huwezi lipwa.
Oh, huwezi lipwa.
Huwezi lipwa.
Mtu mwingine ndo anaweza lipa.
So mtu mwingine ndo conduct hiyo process yote kupima watu nini. Nafaa kwa nini? Ama ulikuwa unapanga kuuza sasa?
Hapana we, na hapana we, sitaki.
Nitakukujia, hebu uza.
Hebu nikae na zangu mbili.
Nitakupigia so kwenye mtu anakubareti kidogo tu. Ulisema anaitwa nani?
Dennis.
Hello, Bwana Dennis, habari yako?
Salama sana.
Na uko kwa kelele, uko mahali tunaweza ongea?
Wacha nitoke kwa kelele kiasi ya tunaweza ongea.
Okay, naitwa Officer Langat.
Okay.
Yeah, na kupigia. Unajiuliza mbona nakutafuta? Yeah, kuna mtu amekuja kwa station na kuna malalamisha.
Kuko na shida gani?
Nikuulize, bibi yako ako wapi?
Bibi yangu ako nyumbani.
Ako nyumbani? Na wewe uko wapi? Ulimwacha asubuhi nyumbani?
Mwenyewe nilikuwa nimetoka kidogo Ruti huko mbali na nyumbani.
Okay. Na usikuwa unadanganya Dennis, sawa? So unaona kwa heshima yetu nimesema acha nikupigie. Tunahitaji usaidizi wako kidogo.
Okay. Kuna shida yoyote?
Sasa hii kwanza umeshikana uko busy kwa job ama juu nakuhitaji saa hii. Nataka ndio kuje kama ni kuchukua pikipiki nikupinie location na sijakuita kwa station. Si kwa station, kuna nitakupinia location.
Okay.
Yeah, and then kama utaweza make sense.
Na shida ni gani? Unaweza niambia kwanza shida ni gani?
Ah, hakuna shida. Nimekwambia tu ni issue na bibi wako. Sasa umesema bibi wako umeacha nyumbani. So ni issue na yeye nataka kusolve. Kuna ni mambo ya kuongea tu, mambo ya familia tu kwa sana.
Okay. Ni sawa.
So sidhani kama utakosa fare. Na usichukue muda juu niko na kazi nafaa kwenda mahali na singetaka ukuje station. Unajua tukifanyia huko kwa station utaona kama umefanya makosa nini. So nilikuwa nataka niongee tu, tuongee tu vizuri. Ya ni cooperation yako tunahitaji.
Okay. Ni sawa basi, haina shida, nipatie dakika 10.
Dakika 10?
Niangalie motorbike ili nikuje nitumie location ya pale, nitakuja basi.
Wacha nikutumie sahi sahi. Na usijaribu kunidanganya, sawa?
Sawa, nakuja.
Haya.
Okay.
Na huyu bwanako ni mwongo. Unajua ananiambia aje? Sasa na amepanic anashuku sasa nashindwa. Nini? Nimesema dakika 10 achukue pikipiki.
Sasa ameagree kukuja.
Yeah. Amesema anakuja.
Let's wait for him.
Sasa nikuulize. So ungependa kujua sasa ni nini ungependa unataka haki gani yako, like unataka kidney yako ama unataka kama aliuza hiyo pesa?
Hapana, mimi ningetaka kidney yangu.
Unajua huwezi rudishiwa. Do you know that? Kidney ikitolewa irreversible.
Okay, mimi mtu anitoe kidney siwezi rudishiwa.
Hakuna mahali inarudishiwa.
What do you mean?
Hakuna kurudishiwa kidney. So kitu huyu anataka tu ni haki yake. Najua hiyo ni something yani,
But anaweza pata justice hata kama hiyo kitu ishaenda haiwezi rudi.
Justice,
Hata kama imepita One year, anaweza pata haki yake.
Kabisa. Lazima apate haki yake. Tumefanya kesi za miaka 10 imepita. Najua ile kitu mtu anaficha baadaye itajulikana tu.
Oh, mi thought ati ikikaa sana hawezi pata.
Hapana, lazima tutafuatilia tuone uzito wa hiyo kesi. Pia inategemea na ile evidence. Unajua hiyo tunaenda hadi lazima tukuwe na barua ya daktari, lazima hiyo apimwe. Utapata si kidney pekee ilitolewa. Ni organ nyingine ni gani wa ile inaweza uzwa?
Unaweza tolewa organ nyingine apart from kidney na
Apart from kidney ni organ nyingine gani inaweza fanyiwa transplant? Hakuna ingine. Si ndio?
Hakuna.
Ni kidney. Ni kidney. Lakini siku hizi inafanywa inaitwa, kuna hii inaitwa ni ya liver. Unajua liver inafanywa grafting liver. So unapata mtu part of your liver is gone. So yeah.
By the way, juu nimesikia kesi ingine mtu akisema alienda kufanyiwa CS ati akapata hana kidney.
That's the common case. Unaona sasa na mambo na CS. Hata kesi kama hizo sasa ni mingi. Mtu anaenda kufanyiwa CS. Kumbe kidney ilitolewa. So you have to be very careful. Saa zingine mtu wenu akiaga dunia, eh? Unajua kidney inatolewa bado akiwa fresh and then
Inaweza tumika bado?
Mtamzika mtu akiwa hana hata roho, hana anything.
Wait, officer, mtu anaweza kufa sahii na kidney itumike?
Kidney zinatolewa na preserve vizuri. Kama organs ziko sawa, hiyo ni pesa. Nakwambia watu wanafanya biashara illegal.
But unless kama mtu amekubali, but kutoa mtu kama hajui.
Ni makosa, ni makosa.
Alafu sasa ile kitu hata yenye nilikuwa nauliza Mary, bwanake amefanyia upasuaji, lakini bado nasema bwanake ni mlevi. Unaweza kuwa uko na kidney failure, utolewe, alafu bado uendelee kukunywa.
Huyo mtu atakuwa mgonjwa.
Dona.
Na mbona hange survive na hiyo moja?
Haukuthibitisha kama alikuwa mgonjwa, si ndio?
Ni vile tu tulienda tukaambiwa tu na tukaambiwa inatakikana haraka.
Lakini daktari anaongea naye humjui kama ni huyu. Yaani umeona tu namba anaongea na daktari fulani, lakini eh?
Eh.
Sasa tutafuatilia hiyo, usijali,
So make sure that haki
wacha nisikie the side of the story, yeah, yake and then tujue, na of course atakataa.
Wacha afike hapa. Maybe akikuwa jana alikataa, but let's hope that leo
Wacha afike hapa. Akicooperate, the more anacooperate, the more mambo inakuwa smooth.
Love, love, you showed me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you showed me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.